إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, asbabu al-irthi, sababu za watu kurithiana, ili itokee kwamba huyu ni ana halali ya kumrithi huyu, ziko sababu
Sheikh, Sheikh, ilitakiwa tuanzie hapo kad yataallaq bitarkati.
Kweli
Naam, kwenye sherehe
Ni msherehe sherehe peke yake tulisoma jana hiyo.
tulisoma, alafu
Mashallah, barakallahu fik. Wakadiyata, basi wacha tuanze wal irth ili ungane vizuri. Wal irthu huwa intiqalu, ni kuhama mali almayit, mali ya maiti, min ba'dihi, ay min ba'di mautihi, baada ya kufa, ila man, ila hayy. Yantaqilu almali ila alhayy, inaenda kwa nani? Kwa yule aliye hai. Hasbama ja, kama vile ilivyokuja fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na sunna za Mtume, yani zile zinavyoainisha kwamba mirathi fulani anapataje, fulani anapataje, huyu kama yupo huyu anapataje, huyu kama hayupo huyu anapataje. Wakati yataallaqu bitarikati, na mara nyingine hufungamana na tarika, haku lilghairi, haki za watu wengine. Hala alhayati, alipokuwa hai alikuwa na baadhi ya vitu vya watu, si pesa, inaweza kuwa pesa au vitu vingine, lakini pesa viko katika duyuni, hizi inaonekana ni mali. Wa hiya alhuququ alainiya, nazo ni haki zenye kuonekana. Ka haki almabii, haki ya kilicho ya biashara, fi tasallum almabii, Ka haki albai, kama haki aliyeuza, fi tasallum almabii, kupokea, kuchukua thamani ya kile alichokiuza. Aliuza lakini hakuchukua nini? Thamani, ibakia kwa yule nani? Huyu ambaye leo ni maiti. Waliamiliana na akabakia vile vile, hakuchukua. Alipokufa huyu bwana, mali yake iko pale, ni sawa sawa na mali yake iko pale, pesa zake hajapewa. Sasa huyu atapewa haki yake, kwa sababu hii tena haiingizwi hata katika deni. Hii inaanza mapema tu, hii inaingizwa kwa sababu ni kitu ambacho ainia, ndio baadaye tuje katika haki zile. Sasa mwaka gani si walikopeshana sijui nini, kwanza hivi vinaondoshwa hivi, mali yake ile pale huyu bwana, au baskeli yake ile pale bwana, harudishiwi baskeli, atarudishwa thamani ya nini? Ya baskeli, kwa sababu biashara ilishatimia. Wa haqqu rahin fil marhuni, na haki ya rahani katika kile kilichowekwa rahani. Mathalan, alikuwa na shida akachukua saa yake kama hii, bwana, mimi na shida, saa yangu hii hapa, naomba unipe rehani. Naomba unipe nini? Naomba rehani, na saa yangu nitaikazia kwa hiyo rehani. Akachukua shilingi 15,000 akaacha saa yake pale, kama nini? Kukazia rehani. Sasa rehani hii yeye alipeleka, alafu anamfanyaje? Kuna imani yeye ndio alipeleka kuweka rehani. Basi anapokuja katika vitu vinavyotangulizwa ni hivi, jamani, yule mwenye rehani yake afanyaje? Apewe rehani yake. Shilingi ngapi ilikuwa? Kiasi fulani, mzee alichukua 15, hii hapa, lete bana ile saa ile irudi wapi? Huku, ili iwe nini? Iwe mirathi. Sa tunaelewana jamani? Hai,
hii rahinu wal marhun inacheza kote, ima maiti amewekezwa au aliyo hai ndio.
haku rahin kote kote, lakini hapa tunazungumzia maiti kwa sababu sisi tunataka tarika, yeye ndio muhusika wa mali. Huyu ndio muhusika. Kwa sababu gani? Yule yeye ambaye aliwekezewa rehani yake, yule inategemeana na isari, uzito wake, anaweza kuwa hana kipindi kile, ikawa inaendelea kuwa nini? Deinan. Lakini yeye inatakiwa itoke, kwa sababu kwa mfano kama alichukua rehani kwa mtu akaikazia, kwa vyovyote kuna kitu cha thamani kule. Maana si sidhani simu hii kama inauzwa shilingi kwa mfano 30,000, mimi nije nichukue kwako 30,000 unanikopesha, alafu nikupe kitu cha 30,000, inaingia akilini hiyo? Haingii akilini, si nitaenda moja kwa moja, ni kama nimeshakuuzia.
Kwa hiyo ni lazima ile rehani yenyewe unapokazia iwe na thamani ya juu zaidi, ili ulipochukua haki za watu akili yako hiyo inafikiria kwamba kuna kitu changu nimekiacha kule. Sasa sisi tunahitaji hii rehani ambaye amefanya rehani hii, ni ile rehani, kile chombo alichokiacha kule ni chenye thamani, kinatakiwa kiingie kwenye nini? Kwenye tarika, kwenye mirathi. Kwa hiyo kinashughulikiwa kabla ya nini? Kabla ya madeni na kitu chochote. Hiki lazima kitafutwe mapema. Umenielewa Abu Zubair? Kisha fahiya tuqaddamu ala tajhizi almayit, hivi vinatangulizwa kuliko maandalizi ya kumwandaa nani? Maiti. Hivi vinatangulizwa mapema, litaallukiha biaini almali, kwa sababu vinafungamana na nini? Na mali. Kabla sairuratihi tarika, kabla ya kuwa nini? Tarika. Hii ni mali kabla ya ijawa nini? Mirathi. Kwa hiyo inatakiwa irudishwe, iletwe hapa ili iwe nini? Iwe mirathi. Sasa tumetusaidia hii sehemu, unaona mlikuwa mmeisahau jamaa. Jazakallah khair Abu Zubair. Mimi kuna kitu nilikuwa naona hapa kama hatujasoma, kumbe tulisoma, sherehe ilikuwa bado. Na asbabul irth, sababu ya mirathi, sababu ya kurithiana. Yani mimi nitafikaje kwa mzee Hamisi, nitafikaje kwa mzee Abdu? Ni kwamba hapa ziwepo sababu. Asbabu liirthi, sababu zinazofanya watu warithiane, thalathatu, ziko tatu. Hizi sababu zikipatikana, moja katika hiyo utakuwa na uhalali wa kumrithi mwingine. Wahia, nayo ya kwanza, al-awwalu an-nikah, ni ndoa. Walioana wawili lazima warithiane pale wanapozikana au mtoto wao anapofariki. Walioana wawili hawa, mtoto wao akifariki anakuwa ni baba na nani? Na mama. Mmoja akifariki katika wao anakuwa mume au mke, anarithi kama mume. Kuna mtu huyu mwanaume, kuna wakati anarithi kama mume, yani wa mtu, na kuna wakati anarithi kama nani? Kama baba. Umeelewa eh? Na kila mahala pake kuna nafasi yake. Umeelewa eh? Kuna nafasi yake. Naam. An-nikah, ndoa. Na tukisema nikah bimaana nikahun sahihun, ndoa ambayo ni sahihi yenye kukubalika. Sikiliza, wa huwa aqdu zawjiyati sahih, ni ndoa iliyofungwa katika misingi sahihi na mkataba wake uko sahihi. Ndoa hii inawakusanya wafuatao: bishahidaini, mashahidi wangapi? Wawili, wa walii ay waliyul binti, walii wa nani? Wa binti. Mashahidi wawili, walii wa binti. Hii bwana imetimia. Hii ndoa imefanyaje? Imetimia. Walau lam yahsulu bihi alwata, hata kama haijapatikana kufanyaje jimaa, wala khalwa wala faragha. Nitakutolea mfano unakuwaje hapa. Narudia, walau lam yahsalu bihi wata'un, hata kama haijapatikana nini? Jimaa, wala khalwa wala khalwa. Khalwa ni nini? Faragha. Nini maana yake? Ameoa bwana kumuoa mwanamke, walikuwa njiani wanaelekea nyumbani, wakapata ajali, mume akafariki, akabakia nani? Mke. Hapa vitu vyote havikupatikana, haikupatikana jimaa wala faragha. Je, huyu mwanamke atahesabika ni mke au si mke? Narudia, nikaha imefanyika Mwanza, waoaji ni wa Shinyanga, wameoa siku ya Ijumaa, wameondoka baada ya asiri. Magharibi magharibi inapatikana haditha, tayari gari imepata ajali iliyombeba bi harusi na waliokuwepo ndani tayari imepata, na Allah kakadiria bwana harusi ametangulia, kabakia yule mama au mwanamke ambaye tayari ndoa ilishafungwa kule.
Swali langu kwenu ninyi, je, yule mwanamke bado atahesabiwa kuwa ni mke? Kwa sababu kuna vitu viwili havikupatikana, jimaa haikupatikana wala faraa, wao kujifungia ndani, wakaingia chumbani wakafunga nini mlango. Ndio maana ya faraa hapa, sio faraa wakae pembeni hivi, si hivi, waingie ndani alafu wafanyaje? Wafunge mlango. Hiyo ndo tayari, hiyo ni faragha. Huyu ni mke, ndugu zangu, huyu ni nani? Ni mke, na anastahiki mirathi kwa sababu aliolewa kwa ndoa nini? Ya sheria. Naam. Eda tulowafati, eda ipo ya kuachwa ndo hakuna. Eda tulowafati ipo. Eda ya kufiwa iko pale pale, arba'atu ashhur walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ati ashhur wa ashara. Hii ni amun. Ila eda ya kuachwa ikitokezea, ndugu yetu hapa amechanganya mambo mawili, lakini pia ametusaidia. Ni hivi, eda ya kuachwa na eda ya talaka ya nini? Eda ya kufiwa ni tofauti. Kufiwa ni kule kule, eda ni amun, mmoja umeonana au haukuonana. Isipokuwa mtu kama atamuoa mwanamke, mwanamke alipofika mlangoni akasema mimi siingii ndani, ndio unaishi hapa, ndio nyumba hii, ndio mazingira haya, mimi kusiingii. Watu wa mraya, naomba talaka yangu. Akiachika hana nini? Hana eda, biitifaqi ulama. Mmenelewa? Lakini
Kama mume kasema uongo, kama mume amemdanganya
amemdanganya, ni gharar, amemdanganya. Sawa bwana. Au ikatokezea mume tu hakupendezewa na jambo fulani, ndoa imefungwa, alafu baada ya ndoa zile karakara na vurugu na nini, ikafika mahala mume akasema basi bwana, mimi sina haja kuendelea na nini na hii ndoa, khalas, mwanamke hakai eda, mahari atapewa nusu. Sa atapewa nusu ya kile ambacho kilichostahiki. Tayeb. Lakini tutakuja, tukitoka hapa ndio tunakuja kwenye muamalati. Katika muamalati tunakuja kwenye ndoa pia. Haya, twende mbele. Tunakuja tunasogea, walakum nisfu, mna nini wanaume nusu, ma taraka azwajukum, kile walichokiacha wake zenu. Wakati gani mwanamume anachukua nusu ya mali kwa mke wake? Ni wakati kutakapokuwa hakuna far'ul aula, far'ul warith, ambaye ndio hao watoto. Wakiwepo anazuiliwa, anatolewa kwenye nusu, anapelekwa kwenye nini? Kwenye robo. Hii inaitwa ni hajbu nuksani. Hajib nuksani, yani kuzuiliwa kwa kupunguziwa. Kuna hajbu imegawanyika mara mbili, hajbu hirmani na hajbu nuksani. Hirmani ni kunyimwa kabisa, upate chochote. Kwa mfano, kuna mjukuu na kuna mtoto, na aliyekufa ni babu wa huyu mjukuu. Mjukuu hana chochote kwa sababu kuna mtoto. Ile ni hajbu nini? Hirman. Hajbu nuksani ni kama hii sasa, amekwenda yuko nani? Yuko baba na watoto, anatoka kwenye fungu lake la kawaida, anashuka kwenye fungu lingine. Bimaana mume kwa mke ana nini? Ana mafungu mawili. Wewe una mafungu mangapi? Mawili. Tuko pamoja eh? Tayib.
hapo kidogo, Sheikh,
Mna nusu ma taraka azwajukum, kile walichokiacha wake zenu. Neno azwaji linaweza kukubabaisha, lakini hakika katika fasaha ya Qur'an, zaujun ile tee mara nyingi tunaiweka sisi tu, lakini katika Qur'ani haikuweka tee. Kutofauti baina mke anaitwa zaujun na mume anaitwa nani? Zaujun, hivyo hivyo katika lugha ya Kiarabu. Na ndio imekuja hapa nini? Azwajukum. Unaweza ukasema waume zeni, hawa ni wanawake, kwa sababu dhamiri ya kwanza walakum antum rijalu, si ndio maana yake? Lakini ingekuja aya walahunna, hawa ni watu gani? Ni wanawake.
nilikuwa nikiuliza kumbe wakiwepo wajukuu aidha wa kike au wa kiume wa yule aliyefariki, kumbe yule mume anazuiliwa hapati nusu ya mali.
Wakiwepo
Wajukuu wa aliyekufa
farun, kama wa kiume, lakini wa kiume
kwa mtoto wake wa kiume, yule mtoto haijalishi msichana au mvulana, anazuiliwa hapati ile.
ewa, yani mwanamume. Inshallah tutakuja, tusikae sana hapa, we paache, tutakuja, subiri, tutakuja.
Wanaume, wanawake, kwa sababu hatuko mbali. Ni ngapi? Unajua namba ngapi? Hapa karibu sana, sawa. Hai, tunakwenda mbele. Ni wapi? Athani annasabu, nasaba. Nasaba sasa, mwanzo ilikuwa ni ndoa, wawili wameoana, wana haki ya kurithishiana, lakini naomba ifahamike, kuna wakati mwanamke anaweza akaachwa. Hapa tulitaka kuvuka, ameachwa talaka rejea, akafa mume wake, nini hukumu yake? Anatoka kwenye talaka rejea, anahamia kwenye nini? Kwenye talaka ya kufiwa, na anarithi kama kawaida. Naomba nitanabaishe hili, umeelewa? Ndio maana yake, na ndio maana mara nyingi Allah aliposema la Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, bimaana wanawake wanatakiwa wabakie kwenye eda, wakae wapi? Pale pale ambako walikuachika. Huenda Allah akaleta kheri. Miongoni mwa kheri ni zile za yeye kurejewa. Anaporejewa ni sahali sana. Pia uwepo wake ikatokezea kama mambo kama haya, pia kunakuwa na usahali fulani na haki yake inakuwa ni rahisi kupata kuliko alikoenda mpaka pengine wasielewe, hata kama mume amefariki huko nyuma. Inshallah. Ni hapo nilitaka kutanabahisha. Athani an-nasab ay alkarabatu min almayit, ule ukaribu na maiti. Aliyekufa ni wakaribu yangu, kwa hiyo nasogea kurithi. Wahia al-ittisalu al-udhuwi, ni maungano, mafungamano, maungano ya viungo. Ile damu inasababisha, yani kama viungo vinashirikiana, sisi tuko pamoja eh? Baina al-insani wa akharina, baina ya nani? Baina ya mwanadamu na wengine. Biwiladatin karibati, kwa kuzaliwa mtu wa karibu, kaka yako, dada yako, sa amezaliwa karibu, au baida, au mbali, akhul ummi na nani huyu bwana, ndugu yangu kwa mama yangu, unaona hai. Watashmulu usuli, lakini hii mara nyingi inakuja katika asli. Tunaposema usuli tutawaona hapo chini, sina sababu ya kuwafasiri. Walfaraa na faraa ni walfuru na furu walhawashi. Twende kwenye usul. Falusul humul abnau wal ajdadu. Tukisema asili ni kina nani? Watoto, bimaana la baba ubaba ndio asili, yani hawa mahma hao ndio wanaozalisha, ndio kiwanda hichi, kwa sababu wao ndio asili, alafu vikitoka kwao ndio matawi vile vinatoka kwao na mababu. Wa ina alau, na kwenda babu wa mababu, yani babu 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 wa babu babu hivyo hivyo. Sawa. Wa ina alau, na kwenda juu, bimahadhi dhukuri, upande wa wanaume, upande wa wanaumeni yani. Wal furuu, na furuu humul auladu, matawi ni watoto, wa auladul banina, na watoto wa watoto, watoto maana wajukuu hapa. Wa inazalu, wakiendelea watoto watoto, wajukuu wajukuu, kitukuu na nini, kwenda chini. Wa inazalu, wakienda hata wakiteremka kwenda chini. Tukirudi maana ya alhawashi, humul ikhwatu, ni kina ni ndugu, wa banuhum, na watoto wao. Akhu, wewe kwako ni kaka yako au ni mdogo wako wa kiume, mtoto wako atamwita nani? Ami yako. Kuna wakati wewe utamrithi ndugu yako watakapokuwa wamekosekana baadhi ya wale warithi, na wewe una nafasi tena, unakwenda kuchukua mali ya asaba yote kabisa, yote kabisa. Haya tutagusia tutakapokuwa tunaangalia mafungu ya mirathi ya wale wanaostahiki katika nini, katika mirathi. Humul ikhwatu wa banuhum wa in nazalu, hata kama watashuka. Wal amamu wa in alau, amam ni wale ami, ami zako ambaye ni ndugu wa baba, ndugu wa nani? Wa baba. Ha, wewe unamuita ami. Kuna wakati unaruhusa kwenda kwa nani? Kumrithi ami katika baadhi ya mazingira wanapokuwa wamekosekana wale warithi wa asili, furu', watoto wa kiume na wa kike hawako na hakuna baba nani hayuko, basi wewe unaingia pale. Hii tutaweka mbele zaidi. Wabanuhum, na watoto na wajukuu zao na watoto wao, wa inazalu, na kwenda chini. Ya mwisho athalith alwala, wilaya, mtu kamwacha mtumwa wake huru, ndio ile mlango tuliousoma majuzi. Wa huwa rabitatu, nayo ni mafungamano.
Sababuha, sababu yake ni'matul mu'tiki, ni neema ya yule aliyeacha, ala rakikihi, kwa yule mtumwa wake, bilitiki, kwa kumwacha huri. Hii ni neema, alimuacha basi naye apate neema akishaondoka huyu. Ikitokezea huyu rakiki mtumwa amefariki, hana mrithi, basi huyu aliye maula huyu ambaye ni atakuja kumrithi. Wala yarithu alatiqu, lakini atiku arithi aliyeachwa, atiku mutiqahu, yule aliyemwacha, bilijmai, kwa wakubaliano wanazuoni. Yaani mtumwa harudi kenda akamrithi yule ambaye ilikuwa ni rahma ya yeye kufanyaje, kuachwa. Fanhasarat, inazungukia au zinazungukia hizi asbabi thalatha fi ithnaini, katika mambo, yani zimefungika hizi sababu mbili, fi ithnaini, katika mambo mawili, annasabu, katika nasaba, wazawaju sahihi, na ndoa iliyo sahihi. Hizi ndio sababu mbili kuu ambazo zinaleta uhalali wa watu kurithiana. Wallahu a'lam. Naam, kama kuna lolote lisemwe.
Kiswahili cha hawashi chepesi inakuwaje?
Hawashi. Swahili kigumu, pagumu sheikh, kwa sababu ndugu na watoto wao na wajomba, tuseme ndugu wa karibu, inabakia hivyo.
Pagumu kidogo eti.
Maneno ya Kiarabu mengine yanabakia yanakaa hivyo hivyo.
Wajomba wanaingia kwenye nini? Sema wajomba wanaingia?
Ulul arham, ulul arham.
Ah, sawa.
Naam, asante.
Swali langu liko hivi: kijana amezaliwa nje ya ndoa na mama yake pia sio Muislamu. Hapa warisi wake ni wapi?
Bado halijawa swali, bado halijawa swali. Hebu tengeneza liwe swali. Halijawa swali. Kazaliwa nje ya ndoa na mama yake si Muislamu. Sasa bado hujatengeneza. Maana jibu tukurithi, jibu ni kwamba atamrithi mama yake. Yeye sio Muislamu na mama yake sio Muislamu, ni wa kumrithi mama yake. Ndio maana nasema sidhani kama unategemea hili. Ndio hili ulikuwa unakusudia. Ndio maana mimi nisema hebu tengeneza swali. Kuna jambo unakusudia. Yeah.
Kijana amezaliwa nje ya ndoa, lakini yeye mwenyewe alishasilimu, amekuwa ni Muislamu, ila mama yake sio Muislamu,
Sasa katika masuala ya kumrithi mama yake wewe unasema sio. Alizaliwa nje ya ndoa akasilimu, lakini mama yake amebakia kanini?
sio Muislamu.
Inshallah kuna namba ngapi? Jimu. Kuna alifu, wale wenye vitabu alifu ba alafu nini? Jimu. Inshallah swali lako wiki ijayo. Na kama utakuwa hauko siku ukirudi, kwa sababu ni mwanadarasa, tutakujibu ili upate ufafanuzi zaidi. Liko kwenye kitabu hapa swali lako. Naam.
Hizi ndoa za Sheikh Samani kidogo, ndoa za kienyeji. Watu wameona baadaye wakasilimu, iko faida. Unaona upya au ile inakubali
Ala sahih, ndoa ni mkataba, mradi zile zimeenda kisawa.
za mila.
Za kiazamila walifanya mila yao, hawa ni moja, mila yao ni hii moja, na ndoa ilikuwa kiurufi na kiada katika mila imetimia. Ilikuwa ni kupeleka kitu fulani, ukipeleka kitu fulani imeshakuwa nini? Ndoa. Mamoja kilichopelekwa ni cha halali au ni cha nini? Cha haramu. Sasa unaweza kuambia unapeleka pombe dramu mbili. Ushaona bwana, katika pombe dramu mbili, labda wazee unawachinjia mbuzi moja, alafu unaacha na nini? Unaacha na ng'ombe moja labda, ndio mahari. Mradi alikwisha kuwa ni mahari. Basi na ndoa ikafahamika kwamba sasa wewe bwana ndo ni wa kwako huyu, tumeridhia sasa nenda naye, mambo yetu yameisha. Hii ni ndoa sahihi. Siku wakisilimu hawa wanakuja moja kwa moja katika Uislamu. Lakini katika nukta hii kuna baadhi ya watu wanasahau, baadhi ya madai wanasahau kutanabahisha. Jamani, tunaposema wale wawili waliosilimu ndoa yao itatambulika huku ni iwapo ilifungwa. Kama walikuwa wanakaa nje ya ndoa, walikuwa hawajafunga, hawa lazima wafunge ndoa. Naomba ifahamike hivi, sijui kama ameelewa jamani. Kuna watu wao wanaketi baadaye ndio wanafunga ndoa, ikatokezea kabla hawajafunga ndoa imekuja kwamba la, mbona sisi tu katika nini, katika kuteleza.
Tumeona bwana hatuna tufunge ndoa au hawakufunga ndoa, ikaja fikra ya Uislamu. Hapana, tuingie katika Uislamu. Khalas, wanatakiwa waingie katika nini? Katika Uislamu. Na wakishaingia kwenye Uislamu ndoa nani? Ifungwe, kwa sababu kula hawakufunga. Lakini kama wangelifunga, hata kama ni ya mila, mradi ilikubalika na ni mila moja, hakuna tatizo. Hakuna nini? Hakuna tatizo.
Watoto wao kama watakuwa watoto wamezaa watoto, wanakuta wameshapata watoto na wamesilimu sasa, watoto watakuwa halali huko, watoto sio halali.
Naam. Wallahu a'lam. Swali zito. Anasema huyu sasa, wale watoto walikuwa wanakaa kabla hawajafunga ndoa, wao wasilimu, wakiingia wanakuwa nje ya ndoa au hawawi nje ya ndoa? Simeelewa. Wallahu a'lam. Yani ni masaili, kuna baadhi ya mila zingine wanakuwa wanakaa wanasema baadaye kama wanakwenda kubariki nini ndoa, nako hapa ni ishkal, panabidi kuangalia vizuri. Yani sisi hatuangalii ubarikiaji wao wa ndoa kule, tunaita tunakuwa wamekuja sasa na sura ya namna hii, wale watoto tunawahukumu vipi na ndoa ilikuwa haijafungwa? Kama imefungwa ndoa, hata kama ni ya mila hakuna. Je, hawa tutawahukumu vipi? Hili ni swali lazima litake baadhi, lazima tuwe na baadhi ambalo si swala la kulifanyia haraka, kwa sababu ni swala zito, na likipata baadhi yake iwe hasa ni itifaki na kuangalia wanazuoni wakubwa, lazima pana maneno hapo ndani yake. Insha Allah niombee Allah nikumbushe katika wiki ijayo, nikikumbuka nije na hiyo bahthi tupate jawabu ya hilo. Naam, al-ahi.
Hapa nimesafiri kidogo, nimesikia kuna tofauti kati ya eda ya kuachwa na eda ya kufiwa.
Naam, iko tofauti. Iko tofauti. Na tofauti inakuja wapi? Tofauti inakuja kwa huyu mwanamke. Kwanza eda ya kufiwa na eda ya nini ya kuachwa ina tofauti kuanzia asili. Alafu tutakwambia tulizungumza nini katika kipengele. Katika asili mwanamke akiachwa anakaa miezi mingapi? Mitatu au tohara ngapi? Tatu. Aliyefiwa anakaa miezi mingapi? 4 na siku 10. Kwa hiyo tofauti. Umeelewa? Hapa ndo tofauti inapopatikana. Lakini kama ataachwa aliyeachwa au aliyefiwa ni mjamzito, hukumu inakuwa ni ile kujifungua. Sawa sawa, eh? Lakini tulikuwa tunachozungumzia ni kwamba imetokezea mwanamke, yani tulikuwa tunazungumzia aqdu azawaju sahih, aqdi zawjiyati as-sahih, ndoa kuoana katika misingi sahihi, wanatakiwa warithiane. Tukasema je, mathalan mtu amemuoa mwanamke, tena huku akasema walau biduni wata'in wala fala nini wala khalwa, hawakuonana kijinsia wala hawakukaa faraa kwa kujifungia ndani. Ina maana jamaa kaoa, wameoa Mwanza na kwenda zao Shinyanga, Allah akakadiria ikapata ajali gari, akafa mwanamume, akabakia mke. Je, huyu ni mke? Tukasema ni mke. Taibu, haki zake huyu atakaa eda au hatakaa eda? Atakaa eda ya nini? Ya kufiwa. Miezi 4 na siku ngapi? Siku 10. Atarithi au hatarithi? Atarithi. Umeona eh? Hii ndio raha ya ndoa. Kwa wale ambao wanajiulizia kila wakati wanawake wanasema labda kukaa ndani ya ndoa ni utumwa na vitu vingine, waondoshe mawazo haya. Ni fikra zisizokuwa sahihi kabisa, batili. Angalia wewe unaolewa sasa hivi, yule mume hata humjui, hamjui kabisa. Mara anakwenda anaibuka, anakuta mume alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa hali ya juu, anashangaa kalala nini, maskini kaamka nini, tajiri. Neema ya nini? Neema ya ndoa. Umeelewa? Vile vile mwanamume anaweza kuwa amemuoa, aliyemuoa ni mtu mwenye uwezo, ikawa hali ni hiyo hiyo, na yeye pia kaneemeka kupitia kwa hekima anazozijua nani? Allah. Kwa hiyo ndoa ina thamani, ndoa ina thamani. Wakubali wanawake kuolewa na wanaume nao wasifanye ajizi katika kuoa. Kuna neema kubwa sana ndugu zangu. Na bwana, mke wako ukiwa na mke, chochote unachomfanyia upotezi bwana, hata mara moja upotezi bwana, wala huwazi sasa hii tena nimemfanyia, hamna, haipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala kuweka kifua chako cheupe. Na kama utakuwa na aina hiyo, wewe ni mgonjwa, yani ni bakhili aliyopindukia. Ubakhili huu ni wa hatari kabisa. Yani mke wako leo ukimfanyia jambo unasema lakini huyu nimemfanyia kubwa sana. Sasa iangalie nafsi yako, maana chako ndo cha mke wako bwana. Kwa hiyo inshallah darasa leo itasimamia hapa. Ajibu. Abu Zubair, afwa. Swali la mwisho.
Mimi nilikuwa sina swali, ilikuwa ni maoni, sababu huu mlango naona ni mgumu sana kwangu, na ugumu nauona kwenye mahesabu, na nadhani Dokta atakuwa ni muhanga.
Sawa?
Huwa namuona Mahasini akiwa na Muhammadeni. Sasa kuna mahesabu naona sijui tutagawa kwa 24, sijui tutagawa kwa ngapi, yani sielewi kabisa kwamba baba kaacha, nani kaacha, huyu hayupo, kaja huyu kajua. Sasa hapa tutagawa vipi na kila mbili tutakata. Sasa katika kuvitoa kwenye maneno kwenda kwenye vitendo sasa kwamba thuluthi ya hela hii itakuwa shilingi ngapi na utaigawa hivi. Nilikuwa nahisi kuna haja sasa tukae kwenye kitabu na ubao kabisa pale, yaani hasa kwenye hesabu hapo.
Ndugu yangu, hatutoenda. Kwanza ngoja tuangalie kwenye hichi kitabu. Hakwenda huko. Unaona eh? Hakwenda huko, lakini amewataja tu. Kwa mfano mathalan ashabu robo ni kina nani wanachukua robo, kina nani wanachukua khumsi, kina nani wanachukua sudusi. Unaona eh? Da, basi lakini huyu anachukua mbili au tatu, lakini tutaangalia ndani ya kitabu. Lakini tukisema tuende huko kwenye mirathi, tayari lishakuwa ni somo lingine, hatutofika huko. Labda tu siku ya masiku mbele huko tuje tuanze mirathi kama somo, Allah akija kijalie kwamba jamani, tuweke siku moja katika wiki ya nini, ya mirathi, tuanze mwanzo kabisa. Lakini inshallah katika hiki sijakipitia kitabu chote, lakini naona kama yani yeye alikuwa anakuwekea tu kwamba huyu atakuwa na nusu, huyu atakuwa na nini, nani, huyu akiwepo huyu anarithi, lakini tutaangalia mazingira, huenda tukaja huko, lakini sathia, mambo ya juu juu, sio ya ndani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.